Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika, lakini kwa sababu jambo liko mahakamani sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani?
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa